Kindakindaki la Young Africa, lakini leo naona limevaa uzi wake mweupe, t-shirt nyeupe kabisa, t-shirt ya Mafia pale, box ni wazee wa vitasa. Bwana Chief, vipi?
E bwana, fresh kabisa.
Uko poa kabisa?
E, kiume mwanangu, tuko nganganga yani kama unavyoona hivi.
Naona Yanga furaha inazidi sana.
Si unaona kama hivyo, sisi tunaendelea kuenjoy tu. Wanaogombana acha endelee kugombana. Sisi kugombana kwao ndio shangwe yetu.
Kwani burudani.
Ah, sana kabisa.
Sasa hivi mambo yanaenda kuwa mazuri baada ya kugombana. Tuliacha hilo, tuliweke kushoto, tuingie katika mada. Mada ni kwamba kuna clip moja ilitrend sana ya bibi mmoja pale katika viwanja vya KMC akitoa 500 kwa Diarra, kwa mapenzi tu kwa Diarra, lakini nasikia ile imelipa, ile imemrudia yeye, kwa maana ya Diarra amempa mzigo wa maana kabisa takriban milioni 1 kwa ajili ya kufanya mambo yake, na hapa tunavyozungumza nyumbani kwake ameshavuta bomba, manake tayari ana mtaji mkubwa kabisa kutokana na Yanga. Hii inaleta taswira gani kwa wachezaji kulipa fadhila? Mashabiki wanatoa fadhila kwa wachezaji, lakini pia Diarra ameona isiwe kesi, isiwe tabu, yule hajatoa kidogo, alichotoa majibu yake ndo haya.
Yaani inatufundisha katika haya maisha unaweza ukamsaidia mtu kitu kidogo, kesho na kesho kutwa Mwenyezi Mungu akakupandia nyota ya juu kabisa, ukajikuta kile chochote kidogo ulichokitoa kwako inakwenda kuwa kikubwa. Yule bibi Yanga, kusema ule ukweli, tunasemaga mkeka wake umetiki kama jifaa watoto wa mtaani. Ameweka jelo, odds zake zilikuwa chache tu, mwisho wa pesa zimeenda umempa milioni 1. Kwa hiyo Mkeka umetiki.
Mkeka umetiki.
Mimi nimpe pongezi bwana sister yetu anaitwa Kalo. Yule ndio ameweza kupush ili jambo mpaka sisi tumeweza kuliona kuwa kubwa. Maana imetrend sana mtandaoni, imefikia kiasi cha kwamba Kalo amempambania, ameweza kuweka jambo hadharani. Basi sisi kama unavyoona Dar es Salaam Young Africans, sisi ni watu ambao kazi yetu ni kutoa. Ni watu ambao ukija na jambo lako la uhitaji, sisi tunakufanyia kazi. Tumemsikiliza vizuri bibi yetu, tukaona ni mwanachama mwenzetu, amepambania, amepata jezi ya Diarra na pesa mbalimbali amepata. Hata mwenyewe mchango wangu niliutuma, ingawa si vyema kusema mbele ya kamera.
Si vyema kufanya mbele ya kamera, sawa. Tuvuke huko, tuje huku. Kuna mmoja ya mwanachama wa Simba Sport Club nimeongea naye takriban kama masaa 5 yaliyopita siku ya leo, na alisema kuwa fukuto la Yanga linalokuja ni kubwa kuliko hili la Simba. Yanga jamani, pale kuna fukuto zito, yani hamutaamini nyinyi macho yenu. Yanga mashabiki mnafumbwa macho na viongozi wenu kwa eti kisa kwa kivuli cha furaha. Hii ni kweli kwamba kuna fukuto la chini chini likija kuibuka ndio tutajua kuwa Simba hawana fukuto kubwa kama la Yanga?
Labda tuambie kitu kimoja. Unapoambiwa Yanga mpaka sasa imefikisha miaka 90, maana yake ni sawa sawa mke na mume walioana miaka mingi sana. Yaani ndoa maana yake imekomaa. Huwezi kuja kusikia tena. Yaani abadani asilani. Haya yanayoendelea upande wa pili yakaja kutokea Dar es Salaam Young Africans. Sio kweli katika maisha au kwenye familia watu hatupishani, hatugombani. Tunagombana wenyewe kwa wenyewe, lakini haitokuja kutokea never. Ukaona media waandishi habari wanaandika sijui mashabiki wa Yanga na wanachama wamegombana na uongozi wao. Haitokuja kutokea. Hata kama kuna mistake yoyote ile itajitokeza, hamtokaa muipate abadani asilani. Kama kuna mtu anaenda ndivyo sivyo, anaitwa, anakanywa, jambo linakwenda poa. Kwa sisi kwa sasa hivi, kwa mujibu wa katiba yetu kwanza, huwezi kuona mshabiki mwanachama anakuja kwenye media kama hivi akaanza kuiongelea vibaya logo ya Dar es Salaam Young Africans. Ukiona mtu unaweza kuyatoa ya ndani kwako kuyatoa nje, basi moja kwa moja kuna lugha zetu za Kizaramo tunakuita we msungo, au kwa mtoto wa kiume tunamuita kukumtamu. Kwa hiyo Young Africans sasa hivi hata kitokee nini, huyu anayekwambia kuna fukuto linakuja kutokea au anatafuta comeback tu. Yaani sisi na majasusi wetu tuliowapandikiza kwenye timu zao ndio wataendelea kuumizana mpaka wachanganyikiwe. Na kuna muda kidogo, kuna mahala nilijaribu kuingia YouTube hapo, nikawa nimeona kuna kundi fulani leo limejikusanya la wahuni ambao wanajipanga eti kwa ajili ya kusoma sijui Qur'ani, sijui kusoma, mimi kidogo mtoto wa Kikristo, wanasoma sura Al-Badili. Lakini ingekuwa hii Al-Badili inaumiza watu, basi kama ndio hivyo tungemuona sasa hivi Marekani kashateketea zaidi ya Iraki. Yule bwana Hussein nani, sio kipindi hiko cha vita mlikuwa mnaona kinachoendelea. Wamemtafuta bwana Saddam Hussein na Osama bin Laden, au akikaa akisoma vitabu hivi hapa nilipokaa mimi na wewe, nikwambia tunahama kwa kutumia Qur'an tukufu, tunaondoka na tunahama kweli. Lakini ya badani wameshindwa kuisambaratisha Marekani. Kwa hiyo maana yake hapa iko vipi? Dar es Salaam Young Africans ndio wa Marekani wenyewe sasa tulioshikilia dunia. Alafu Simba Sports ndio hao wa Iraki. Mfanye lolote, muite mashehe, muite mapadri, muite yani mtu yote nimjua wewe ambaye kabisa akiomba kwa Mwenyezi Mungu majibu yanakuja. Sisi bwana hatuna dhambi hata chembe.
Yanga tuko imara, tuko safi. Huku huwezi kumkuta mtu ambaye ni mshenzi mshenzi ambaye hana mke, huwezi kumkuta mtu huku mwizi, tapeli hata mara moja. Huku unakutana na watu safi tu muda wote na wakati wowote.
Kizenga, tulizopenyezewa kuhusiana na fukuto lenu kwamba fukuto linafukuta na likija kuibuka litakuwa kubwa zito, wana Yanga mtabaki vinywa wazi kuliko Simba hali wanayopitia sasa hivi. Tuseme hiyo sio kweli?
Sio kweli. Yaani sasa hivi ukitazama kuna watu wanamuonea donge Engineer Hersi. Unajua Mwenyezi Mungu akikupa kipawa cha uongozi sehemu yoyote, ukae ukijua kabisa utapigwa vita na kila mtu. Unajua utulivu wetu unawashangaza watu wengi. Walitegemea tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo, baada ya hapo itokee zana kama ya zamani. Upande msimu huu unachukua mara 4, baada ya hapo unatokea ugomvi na kuja upande huu unachukua mara 4 hivyo. Safari hii kila wakitafuta uchochezi dhidi yetu wanakosa. Kwa hiyo anayekwambia kuna fukuto linakwenda kutokea, muulize vizuri, fukuto gani? Maybe yeye anakwenda kuachwa na mke wake, ila sio Yanga kusambaratika tukaja kugombana, haitakaa itokee milele.
Labda anawaandaa kisaikolojia na nyinyi mujiandae kwa albadili kama wao ambao walivyojiandaa sasa hivi kwa albadili kubwa kabisa kwa ajili ya timu yao.
Sisi Dar es Salaam Young Africans tukikuona unatuchanganya, huo muda wa kusomea ubadili sisi hatuna. Yaani asili yetu sisi inajulikana. Tukwambia daima mbele nyuma mwiko, maana yake ukitukosea tumekuona umekwenda ndivyo sivyo. Tunachukua bakola zetu tunakutafuta uliko, bwana wewe hapo wewe ni mwenyekiti. Tunachokuomba kwa ridhaa yako, nyanyuka, ondoka. Muda wa kukusanyana, kusoma ubadili, kukusomea mchakacha, mchekenje, hatuna huo muda. Kwa hiyo anayesema kuna fukuto linakuja kutokea, huyo ni muongo. Sisi mtu akituchanganya hatuiti media, tunajikusanya official mume na B Meja, kaja nani mbele na mibakola yetu mpaka nyumbani kwako bwana. Bwana HB, wewe leo umetufanya 1 2 3. Kutokana na hili chagua moja, tuondoke na shingo yako au uandike sasa hivi hapa katika kupitia media yako kwa mimi najiuzuru hii nafasi. Short and clear. Muda wa kulialia umeshapita jamani. Nyinyi mnaongozwa kwa katiba. Kuna katiba za timu zetu na kuna katiba ya serikali. Ukiona mtu anakwenda ndivyo sivyo, kuna namna jinsi ya kufanya ili jambo lenu lipate kwenda kwenye mfumo. Kwa hiyo mnapokosa, mmeenda kwenye mkutano, mmemshindwa mtu. Hivi sasa hivi mtamweza kwa kutumia hizo albadili? Hivyo vitabu mnavyosema kwa Waislamu mnasema mnasoma albadili, kwa Wakristo kuna novena inaitwa ambayo mtu anasoma, ambayo Mkristo unafunga siku zako 7 kwa ajili ya kumshtakia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya 1 2 3. Ndio unapokuja kuambiwa hivi, unapomnyoshea mtu kidole kimoja, vidole vingapi vinaniangalia huku? Vinne. Kwa hiyo maana yake wale wote wanaomnyoshea kidole Mangungu na ule uongozi wake wajue kabisa kinachokwenda kuwakuta kimoja na vinne, vingi ni vinne, wanakwenda kufa wote.
Kwa unamaanisha wewe ni moja ya mtetezi wa Mangungu.
Mimi nampenda sana yule mzee, anaongoza vizuri, anaongoza kwa weledi mkubwa. Mangungu ukiangalia pale Simba hana power yoyote iliyokuwa kubwa. Siamini kama Mangungu, kwa sababu cha kwanza kabisa kinachomfanya yule akose nguvu ya pale, cha kwanza kabisa yule hana hela.
Kwa nini hana power na yeye ni mwenyekiti Kizenga?
Unapokuwa sehemu yoyote katika maisha haya, ukikaa na tajiri wewe huna hela, amini usiamini, hata uwe na mawazo mazuri kiasi gani, final say ya mwenye hela ndio inaamua jambo. Sasa hivi wana Simba waache kulia na Mangungu, wapambane, walie na mwekezaji wao, walipe madeni yake. Kwa sasa hivi ameshagundua kwamba yule bwana katiba mpya ikija, yeye pesa zake zote zinaondoka. Na makanjibai wote duniani, tembea dunia yote, nitafutie muhindi anayeongoza klabu yoyote ya mpira wa miguu. Kama yupo huyo mtu, kuna 800,000 yenu hapo, nishauza kiwanja changu Mbande huko.
Kwa hiyo kama kuna muhindi ambaye anaongoza timu,
Kama kuna muhindi unayemfahamu wewe duniani anamiliki timu au anaongoza timu yoyote ya mpira wa miguu na ikafanikiwa, iwe Afrika, iwe Asia, iwe hata huko India ambao unaiona hiyo timu, nijulishe, kuna 800,000 yenu.
na maana yupo kibiashara.
Yule pale yupo kibiashara, yuko pale kwa maslahi yake binafsi, akifanikisha maisha anakwenda. Mimi siamini kwa hawa mabosi zetu, sio iwe GSM, iwe Mo awe Azam, waniambie mimi hizi timu wanazoongoza kwa hasara hawapati chochote. Sio kweli. Maybe Azam. Ila Simba na Yanga, cha kwanza kabisa wana fan base kubwa sana. Wakisema hapa leo wamekuja hata na kikeki hivi. Bwana, keki hii imetengenezwa na GSM, inauzwa shilingi 300. Amini usiamini, wana Yanga tupo karibu milioni. Hiyo 300 mara milioni shilingi ngapi hiyo? Tumeshindwa kununua mchezaji kwa Tanzania hiyo. Kwa hiyo wale wamekuja kufanya biashara zao na mambo yao yanakwenda vizuri. Ila sasa Shida inayowagawanya ni kwamba kuna makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna wale wanaopata mkate, kuna wale wasiopata mkate. Na ukisikia watu wanapiga piga kelele sana, ukisikia kundi lingine lipo kimya, kundi lilokuwa kimya, basi ujue kabisa hao ndo kazi yao. Nataka niende Tabora, shida nini? Sina nauli, anatumiwa 200,000, 300,000. Kwa hiyo mtu huyo iwe isiwe na hela yake unaichukua, huwezi kukaa kwenye media ukamponda. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi wamegawanyika wale viumbe wetu.
Sawa, lakini kuna sehemu nimepita pita nimeambiwa kwamba leo tujaze bando jingi sana. Jioni ya leo kuna jambo kubwa linaenda kutokea hasa kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini kuna picha ya Suleiman Matola. Unahisi nini kinaenda kutokea?
Kikao kilichofanyika jana wamemtoa kafara huyo bwana Matola, anakwenda kufukuzwa Simba Sports Club, na baada ya kufukuzwa Simba Sports Club, sisi kama watu wa Yanga tulimwambia tumekuandalia tuzo safi kabisa ya kazi yako uliyoifanya. Kwa hiyo jasusi wetu namba 1 ambaye katika majasusi wetu wale 10 anakwenda kutoka rasmi leo. Kama sio leo, siku mbili hizi, jasusi wetu Selemani Matola anakwenda kukaa nje.
Majasusi sasa hivi mnawataja kabisa.
Tunawataja. Huyo ndio mimi ndo nakwambia ukweli. Selemani Matola yule ni Dar es Salaam Young Africans kitambo. Unajua yule mtoto wa Kigoma eh? Yule miaka yake itakiwa aje kucheza Yanga. Sema ndio hivyo tena katika maisha hapa na pale, kamkumbe Mungu kamjalia heri, njia aliyoipata ndio kaenda kule kwa nguvu nne aka ya Viola.
Nikushukuru sana.
Asante sana.